Lakini Raila Odinga's spirit will continue to live on. Hello? You can assassinate Raila Odinga physically. I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people.
Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba.
Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea.
Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani?
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua, na uelewa, najua ulikuwa ni
Sifuna, simama tu. Na ningependa nikiendelea, ningependa uwe hapa. Niko na sababu. Kuja. Just
Raila Odinga's spirit will continue to live on. Hello? You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana.
Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Kutishwa, hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana.
Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba.
Kuja. Sasa nitaongea. Mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha?
Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupiga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future.
Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani?
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako.
Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana.
Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue. Hii nyumba ni yao. Hao ndio wanatulipa. Hii bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi.
SG pole. Pole Mhesh. Mambo. Hey. Hey, ni senator wa Nairobi. Hey.
Lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. Nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema watu wa Busia waambieni mko tayari, mko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio?
2027 2027 2027 we will have a revolution. We will have a
Sifuna, kwa sababu wewe umeonekana kiongozi sawa kabisa. Sifuna lazima wapange. Ndio.
Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana. Ni wengi sana. Na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Naona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na
SG pole. Pole Mhesh. Mambo. Hey. Hey, ni senator wa Nairobi. Hey.
Na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of 5 people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices.
Na hata kama mimi siko, ninataka ODM ibaki iendelee mbele. Mwalimu Nyerere alimwambia, Mwalimu Nyerere yuko hapa leo, lakini kesho hata kweko. Lakini wacha ni chama.